Wavuvi wa pwani ya kijiji cha Kisakasaka Magharibi Unguja wameziomba taasisi husika kuwawekea mazingira madhubuti yatakayowasaidia kuondokewa na changamoto ya wizi wa mazao ya baharini. Wakizungumza na mwandishi wetu katika kijiji cha Kisakasaka, wameeleza changamoto ya wizi wa mazao ya bahari inayowakabili. Katibu wa wavuvi katika kijiji hicho, ndugu Mfaume Mohamed Said, amesema.
Kwa wavuvi wangu mimi kama katibu naelezea rasmi kabisa kwamba wavuvi wangu wanaibiwa sana samaki wao kutumia njia ya madema. Sisi na wavuvi wangu na wavuvi wengi sana tunatumia madema. Lakini sasa kuna uwezi kutoka vijiji jirani kama vile Kikungwi, Kibele, Bungi, Unguja Ukuu kwamba wao wanatumia madema yetu kuyavuta na kuvua wale samaki. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana kwa wavuvi wangu wa kijiji cha Kisakasaka, wanasumbuliwa sana na wizi huu. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwamba ijitahidi japo doria ndogo ndogo za hapa na pale zitumike kwa kutizama wezi wadogo wadogo wanaokuja kutuibia ni samaki wetu kwenye madema.
Ndugu Ameir Daudi Ameir amedokeza sababu ya wizi wa mazao bahari ni pamoja na vifaa duni wanavyotumia wavuvi hao.
Na wageni wanatoka mbalimbali, wanatoka vijiji mbalimbali kubwa, wanakuja kutuharibia, kwa sababu kama sisi utakuta tunavua sio maji mengi, lakini kuna watu wanakuja kwa vyombo, wanakuja kuvua wale samaki ambao kwamba sisi na mategemeo wa kuvua sisi, wao wanavua labda kwa nyavu zile za kuburura. Kwa hiyo sisi utakuta tunakwenda tunaweka mitego yetu, lakini siku ya siku tunaenda kuchukua hamna kitu, kwa sababu wale tunategemea wao, basi tunategemea sisi kupata sisi, yani wanachukuliwa na hao watu wageni ambao kwamba wanatoka vijiji tofauti na hichi kijiji chetu.
Aidha, Khair Salum Shehe ameiomba serikali kuwekea mipango maalum katika mazingira ya pwani ili kutokomeza uchafuzi wa mazingira ya baharini.
Uchafuzi wa mazingira kwa sasa hivi ipo kamati husika ambayo inajitahidi sana katika uchafuzi, lakini unatujua binadamu tuna njia nyingi. Kamati inafanya hivi, kuna wengine wanafanya vyao na wanavyotaka wao. Naomba serikali isimamie vizuri ili suala la uharibifu wa mazingira ya Koko na pwani.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia ya Kombeni kijiji cha Kisakasaka, ndugu Rajab Idrisa Mwinyi amethibitisha uwepo wa wizi wa mazao bahari katika shehia yake na kuwataka wavuvi wa kijiji chake kutokata tamaa kutokana na changamoto hiyo.
Watu wasikate tamaa, waweze kufanya shughuli zao kama kawaida. Labda Mwenyezi Mungu hujalia ukatokezea mpango wowote wa kufanya wa ulinzi, labda pengine watu washirikiane kwa kuweza kuweka ulinzi kwa shughuli mbalimbali za kiuvuvi. Maana kwa sababu bahari yetu sie huku limekuwa ni bahari ya ndani, kwa hiyo wanaweza wakakaa wananchi wakajipanga kwa kuweza kufanya ulinzi.
Katika kuiunga mkono sera ya Rais Mwinyi ya uchumi wa bluu, wananchi wa Kisakasaka wameiomba serikali kuwekea mpango maalum wa ulinzi haswa kwenye mazao ya baharini. Kutoka hapa shehia ya Kombeni kijiji cha Kisakasaka, mimi ni Samira Mbaruk, Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.